Namshukuru Bwana kwa sababu ameniokoa, amenilinda pamoja na nyumba yangu. Nimemuona tangu tulipoachana akitenda makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuvuka hii mwaka ni kung'ang'ana katika maombi na kuomba maombi ya toba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni kutubu na kuomba maombi ya toba ndio Mungu apata kukufikisha ukiwa mtakatifu, ukiwa katika hali umeng'ara katika roho na mawazo na mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika hii mwaka tuende tuvuke na waombea mema, mvuke mkiwa mna wazo yaliyo juu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi katika maombi. Baba, katika jina la Yesu Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tazama ni wakati njema nimerudi kwako na kuabudu na kushuhudia, nasema wewe ni Bwana. Sante kwa ajili ya hakika tumekuona tangu mwaka ilipoanza mpaka wakati huu. Tunasema hakuna Mungu mwingine ila wewe, Mungu wa kuabudiwa. Sifa na shukrani zikurudie kwa ajili ya uzima na ushindi umetupatia. Sante kwa ajili umetupatia nguvu na neno ndani yetu Baba. Tunakushukuru kwa ajili ya uvumilivu na ushindi uliotupatia ndani yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya baraka ya mvua umetupatia dakika hii. Kristo, asante kwa kila jambo umetutendea. Yenye mengi hatuwezi tukaelezea. Ewe Mungu wa Danieli, mioyo yetu ikuinue sasa hata milele. Tazama naenda kupeana maandiko yako matakatifu. Naomba utamalaki na ukatangulie kabla sijanena na viumbe vyako. Nimekemea na kuharibu kila kazi ya giza katika jina la Yesu, iondolewe mbele yetu. Ututakase, tuoshe, tuzidi kukufuata na kutii sauti yako. Takasa mioyo yetu, tumekuja mbele yetu. Fungua akili yetu tupate kukuelewa sana. Baba wa mbinguni, ukashuke na ukafungue kila mmoja aliye mahali hapa, aliye mgonjwa ukamgusa, aliye mwana mhangaiko muondolee. Kumbuka hata wale walio katika hospitali na manyumba Baba. Kumbuka dada yetu Margaret mahali yako, uguse tumbo yake na ukamponye na ukamuinue. Nimegeuza na kuvunja kila madhabahu ya shetani yaliyojengwa juu yake. Kila roho ya utatanishi na vita ya shetani kwako muondolee. Magonjwa yasiyo na tiba na yalaani kuzimuni na kuyafunga. Mrehemu, tumetubu kwa niaba yake, hata akiwa mwenye dhambi usimwachilie. Kumbuka familia yako ukamuinue, ukawatakasa watoto wake pia. Kumbuka waliolazwa hospitali na manyumbani kila mahali wako. Kumbuka wale wanaosafiri kwa ajili ya tarehe ya Januari mwaka ingine. Kumbuka wale wanao kila mahali wamepoteza wapendwa, wafariji. Sante rikio boborakai masia maivata. Tangulia Kristo murikio boborakai. Onekana kwa Jeremia Nyamosi akiwa katika safari ya kuelekea kule nyumbani. Umusike mkono amalize shughuli zake, atakaporudi kule ng'ambo akiwa mzima tutakuinua. Nimefunga yaliyo maovu mbele yake, naitisa uzima na baraka na neema. Namfunika na damu yako akiwa kwa njia, utakase hiyo gari na ukaifungue. Riba. Hey! Yi! Ribai, ribai, ribai. Naomba Kristo utakase hiyo gari. Laini ya kumwaga damu naikataa. Naigeuza na kuilaani kuzimuni na kuifunga. Kondoe vita na utatanisa na ufuradikai. Kanyaga hiyo laini ya nyoka iliyotumwa mbele yake. Nimeiteka nyara na kuilaani kuzimuni baada kushindwa. Mutangulio mpatie ujasiri kama simba. Mfunike na damu yako, mzingire na malaika 12. Chochote amepeana katika hii kanisa, Mfalme, tunajua kwamba wewe ndio umenyoosha mkono wake kwake. Na kila mahali anaenda, Kristo mbariki na umuinue usiku na mchana. Sante kwa ajili ya dakika hii. Kumbuka Rikio Boborakai. Ondoa vita kwa seri kwendo kwa ajili unastahili. Ondoa vita mahali yako, leta uzima na uhai. Utatanisi na nguvu za giza mbele yake zipate kushindwa. Roho iliyoinuka kinyume naisimamisha in the name of Jesus Christ ipate kushindwa. Waliofungwa mahali hapa ili wasije wakafanikiwe katika maisha yao, Baba wafungue. Waliofungwa wasije wakafanikiwa katika maisha yao, wafungue. Baba wa mbinguni, sisi ni viumbe dhaifu, tunajiachilia mikononi mwako, tuongoze vile upendavyo. Sante kwa kila neno. Nimefunga kila maroho kutoka baharini, kuzimu na nchi kavu. Naitisa nguvu zako kutoka juu mbinguni. Unijaze na ukaniinue kwa ajili mimi ni chombo. Unipatie hekima na maarifa katika mafunzo. Katika jina la Yesu safi takatifu nimeomba nikiamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo.
Ainuliwe. Tunaenda kujifunza katika kitabu ya waraka wa Waebrania 12 kuanzia mstari wa 11 mpaka 22. Tuende kujifunza vile Paulo alikuwa anapeana neno la Bwana kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona hii waraka kwa Waebrania ni barua ambaye alikuwa anawahimiza kwa wale waliovunjika moyo ndio wapate kukaa katika neno, wasije wakazame katika dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia 11, kila adabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye waletea wao waliozoezwa nao matunda ya haki yenye amani. Ati wakati adhabu inayokujia kwa kila mtu, ama mtu asiyomtambua Bwana, inakuwa kitu ya huzuni sana katika maisha yake. Lakini baadaye kupitia njia ama na neno la Yesu Kristo, mtu ukae katika uvumilivu, lakini mwisho usinda. Kwa hivyo adabu inayokuja uturekebisha njia zetu. Wale tumeasi na kuenda kinyume, wakati adabu inayokujia, kubali naombe maombi zaidi ya maombi. Ndio naona ya kwamba Paulo alikuwa anaambia Waebrania ya kwamba wakati adabu inayokutana na mwenye dhambi, sio ya kwamba anaenda kuangamia, ili ya kwamba anaenda kurekebisha katika njia iliyo sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ikiwa sio kitu ya furaha, ni kitu ya huzuni, lakini katika hiyo huzuni huwa huenda mbele ya Bwana ndio leta faraja kwake, ndio tambua ako na kosa, ndio apate kubadilika. Kwa hivyo katika maandiko ya Mathayo yatuambia anayekubali kurekebishwa ndio mwana wa Mungu, lakini asiyekubali kurekebishwa sio mtoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna jambo mimi napenda kuambia mfanyikazi wangu mkubwa, nawaambia ukifika kwa hao wafanyikazi wenzako, kwa sababu wewe ndio nao wasimamia, wafinye. Ukiwafinya watastuka, waone dhambi zao. Wakupiga simu kwa senior, wanapiga simu wapate kusaidiwa na watajua ya kwamba ni kosa. Usiwawafinya, watajua kosa lao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndio tunaona ya kwamba maandiko yatuambia adabu ikisaa kutana na mwenye dhambi ikuwaki kitu ya furaha, iwa ni kitu ya huzuni, lakini mwishowe anayozoea, anayeweza kurekebisha na kuelewa, hiyo ya kitu ya maana katika ya busara katika maisha yake. Kumaanisha ya kwamba mwenye ameshikwa na hiyo adhabu urekebisha kwa haraka, kwa sababu ya njia ya Yesu Kristo ndiye apate kukombolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano, mtoto akikosa katika nyumba yako, ukatae kumdhibu, atazoea, aanze kuasi na kutenda yaliyo mabaya. Lakini ukimrekebisha atakuja kukumbuka ili neno mama aliniambia ni mbaya na najua ni mbaya. Lakini ukimwachilia hivi atakuwa katika hiyo mizizi hivyo, anaona sio kitu. Ndio naona ya kwamba ameenda amevuka mpaka, ameenda kutenda maovu kwa jirani. Lakini ukimrekebisha vizuri, umwambia ili sitaki, jifunze kutoka kwa hii nyumba, sitaki uchokozi kati ya mandugu yako, nataka mkae katika amani, kwa sababu Yesu Kristo ni wa amani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unajua sio boma yote unaweza kupata vijana wakiwa nane wakiwa na amani. Wengi unapata wakiwa na nini? Na mvurutano, wapendani. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata kati ya wanawake wanaitana wachawi, ama ni uongo? Lakini kuna kitu kilinifurahisha siku moja, wakati tulipotembelea mzee alikuwa mgonjwa. Katika hiyo boma nikaona ya kwamba wako na amani. Nasemaje kwa nini? Watu more than 5 vijana wamejenga compound moja na wanakaa na amani na wanasemesana, wanaelewana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe.
Kumaanisha wamewekwa nyungu pamoja, wanaelewana, wakiamua wanafanya kitu pamoja. Lakini unapata mafamilia mengi ni roho ya wivu na chuki. Ukipita mwingine aoni vile afurahie ukiwa unampita. Mtoto mwingine akipita hawezi akafurahia kwa sababu yake hajapita, ni mwongo. Anakuwa na chuki na wivu, na unapata kwenda ni madugu wanaendeana katika njia za giza, hawapendani. 3/4 of the family wanakuanga hivi, ama ni uongo? Ukipata wenye wanaokaa katika nyumba moja wanaiva pamoja, kumaanisha wanasemezana na wafanya kitu pamoja, unashukuru Mungu. Lakini Shetani yeye hataki baraka, hataki maelewano, hataki watu wakae pamoja. Shetani yeye anataka watu wafanye nini? Wakae kando kando. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kitu ya maana tunaona ya kwamba wakati adabu inayokuja kwa Mkristo, Bwana Yesu apewe sifa, ikuwaki kitu ya furaha, inakuwa kitu ya huzuni. Lakini muda sio muda, akikaa akichunguza akiochi, inamrekebisha katika njia za furaha na amani. Bwana Yesu apewe sifa. 12. Kwa hivyo inyoseni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza. Kwa hivyo katika hii maandiko yatuambia ikiwa sasa adabu inaleta huzuni, sio furaha, lakini baadaye ukikaa katika maombi inaleta furaha. Maandiko yatuambia Paulo akawaonya Waebrania akawaambia wakuwe katika mbio hali ya kujitahidi katika Yesu Kristo. Ndipo pia walisema kwa hiyo ndio walisema ya kwamba kwa hiyo onyesheni mikono iliyolegea na makoti ilipohosa. Katika njia za Bwana wajitahidi kukaa katika neno. Magoti yao isisimie kumpiga chini na kulilia Bwana apate kuwasaidia. Kwa sababu ikiwa adabu inaleta huzuni, na baada ya kuvumilia katika huzuni ukikaa katika neno na maombi inaleta faraja na furaha. Kwa hivyo ndiye akaonya Waebrania akawaambia wakae katika hali ya kumcha Bwana, wakae katika hali ya kunyenyekea mbele ya macho ya Bwana, ndio wapate kuinuliwa katika kiroho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mkaifanyie miguu yenu njia za kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotezwe mbali, afadhali kiponywe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona ili mikakati ametumia kuelezea wana Waebrania, alitumia mbinu tofauti ndio wapate kuwafuruta katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema onyesheni mikono yao isiyolegea na katika hali ya makoti wajitahidi kumuita Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. 13 wakasema ya kwamba ifanyie miguu yenu njia za kunyoka, ili kila kitu kilicho kiwete kipotezwe mbali, afadhali kiponywe. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia hivyo, tunaona ya kwamba huyu mwandishi Paulo alikuwa anamaanisha nini? Ya kwamba wenye wakaifanyie miguu yao njia za kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotezwe mbali, afadhali kiponywe. Wale walioanguka katika neno wasije wakapotea katika njia za giza, ili wapate kuokolewa kutokana na giza, waletwe katika nuru. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kitu kilio kiwete kisije kifanya nini? Kupotezwa, ili kiponywe. Yule aliye na roho ya kufifia. Huyu mwandishi ojue mwanzoni nilisema alikuwa anatia watu nguvu wale walikuwa wamefifia katika wale walikuwa wamefifia katika njia za Yesu Kristo. Wale walikuwa wanaona ya kwamba wameongojea yeye hawamuoni. Wale walikuwa wako katika neno lakini wameenda wamefika wamechoka, lakini alikuwa anawapea moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo akawahimiza wasije wakalale, wakese wakiomba usiku na mchana, wainame ya kwamba hawatainama tena, waombee wale wamefifia ndio wasije wakapotea katika njia za Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika mafundisho ya Paulo ilikuwa yenye kuinua wale waliokuwa wamevunjika moyo. Ilikuwa inainua wale waliokuwa wameona ya kwamba hawataendelea katika safari. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona katika nchi yetu ya Kenya kuna wale wamefifia, wamepigwa vita, wanaona heri waache katika njia za Bwana warudi nyuma.
Hao ndio Paulo alikuwa anawaambia wasikufe moyo. Waendelee katika safari katika imani. Waendelee katika hii safari katika kukiri na kuomba. Wakae katika neno ili wasije wakapoteza imani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna yule uko mahali umepigwa vita zaidi. Umeona ya kwamba hata hii vita imekuwa zaidi kuliko mwanzoni. Umeona wakati ulipokuwa bado chokoko ukuwa na vita. Bwana Yesu apewe sifa. Mkumbuke last week niliwaambia ile vita ulio nayo ni ya kukurekebisha katika njia za Yesu Kristo. Ya kukujulisha ya kwamba Kristo yako. Unajua kuna wale wamesahau ya kwamba Kristo hayuko, wanajiona, wanajipenda, lakini hawamtambui Yesu Kristo. Wananena katika Yesu Kristo, hawatendi mapenzi yao. Hiyo ndio maandiko ya tunaona ya kwamba Paulo hii barua aliandika kwa Ibrania, aliwapaa moyo ili wasije wakasahau mahali watoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ni mbaya sana kusahau mahali ulitoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ni heri kukaa katika kuzingatia neno. Bwana Yesu apewe sifa. Dada mmoja akanipigia simu saa 12 jioni, akaniambia Edi ameona alipotea na amesahau mahali alitoka, lakini ameona arudi akumbuke mahali alitoka na azidi kuombewa. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona mtu akisahau mahali alitoka ajione itakuwa hatari kwake. Kwa sababu katika ulimwengu wa dhambi tuko na hali ya mvuguvugo mwingi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Magonjwa imejaa mingi, ingine haijulikani. Ajali zimejaa. Msukosuko katika taifa letu imejaa. Kwa hivyo ni heri wewe ujitakase uko wapi? Uamue unaenda safari gani? Unaenda katika safari pana ama nyembamba? Wewe ukate kauli mwenyewe. Yeye alisema ya kwamba ameona amepotea. Akaona ya kwamba amesahau mahali alipotoka. Sijui kama kuna mmoja amesahau mahali alipotoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa nini unapata watu wengi wamesahau mahali walipotoka? Wengi wamekaa katika njia za anasa. Wengi wamerudi kumwasi Bwana, wameona wameongojea, wamechoka. Lakini katika maandiko iliyotuambia kwamba mfanye miguu iliyolegea isishe ikapotezwe, ili iokolewe. Wale waliopotea njia wahudumiwe kweli kwetu, wafanywe kuwa wana wa Mungu tena, ili wasije wakapotea katika njia za Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ende kawa ulikuwa na vita mingi wakati kabla hujaokoka. Ende kawa ulikuwa mgonjwa hukuwa unatoka kitandani. Ende kawa katika boma yenu mlikuwa na mashida mingi. Lakini kwa ajili ya neema kubwa ya Bwana Mungu amewarehemu, ndiye amewainua mahali pale. Ndio nakuambia wewe msikilizaji, usije ukasahau mahali ulitoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati ulikuwa unakunywa ile kara ya chai ndio unalala. Lakini saa hii unaweka inakuwa white na unakunywa na unakula vizuri katika nyumba yako. Watoto wako wako na afya, familia yako iko sawa, nyumbani kwenu kumeonekana. Usije ukasahau mahali ulipotoka. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unaoomba mpendo, ambia Bwana, usije ukanipatia chombo inaweza kufanya mimi nisahau mahali uliponitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wa kukumbusa Mungu usiku na mchana. Wakati unaoinama na kumuita Bwana, mwambie nilikuwa katika hali hatari. Wengi waliaga wakaniacha, wengi walitolewa huku na huku, wengi mstuka iliwaua, lakini mimi ningali hao na kutukuza. Kwa Bwana nakuomba usije ukanipite nisahau mahali umenitoa. Nianza kutumikia ya ulimwengu, nisikuone wewe ulionikufia msalabani. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila jambo ukucha wakati ufaro. Mwana wa Mungu akicha kwako harakisi wala achelewi, anakuja wakati ufaro. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Unaweza kukaa uone ya kwamba muda umeenda. Unaweza kukaa uone ya kwamba utafikia ile goli ulikuwa nayo unaitaka. Lakini wakati umefika unaona utafikia, ndio Yesu Kristo anaonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo ni wakati wa kumtambua Yesu Kristo ni mtu aina gani. Hafananishwi na mwanadamu na mtu yoyote. Wewe ukamfananisha na ndoa yako na familia yako na jamii yenu.
Yeye ni mkamilifu na mtakatifu, akiamua ameamua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mimi na wewe tunaishi kwa ajili ya neema ya Bwana. Ikiwa mimi na wewe tunaishi kwa ajili ya neema ya Bwana, tuheshimiane katika safari. Tuseme sana, tuombeane, tushikane mikono. Tuwasiane yaliyo mema ndio tumalize katika hii safari tukiwa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usije ukawasie jirani yako, rafiki yako, mfanyikazi mwenzako maovu. Wewe sema ni asante kwa ajili umetukutanisha Bwana. Kwa sababu ile dakika unaongea na mwenzako ndio masaa yako. Usije ukasema tupange jioni itakuwa hivi. Kwa sababu huwezi ukajua siku yako ni siku gani. Huwezi ukatambua ya kwamba yeye atarudi lini. Kwa hivyo ile dakika ulio nayo ndio masaa yako. Tenda yaliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Kutenda yaliyo mema, malaika wa mbinguni wanashangilia jinsi vile unaokaa. Wakirudisha ripoti yako wanasema unastahili kuitwa mwana wa Mungu. Yaani wasa yaliyo mema kila wakati, kuwa mtu wa kuzama katika maombi. Ambia Bwana unastahili kuinuliwa. Nahitaji msamaha ndani ya moyo wangu, kwa sababu nitazamapo sijui kama nimeasi. Kumbuka kuna kuasi wa kimakusudi. Maandiko yatuambia kwamba kumtusi Roho Mtakatifu huwezi ukasamewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wapendwa, Mkristo unafaa ukae katika neno na uzingatie yaliyo mema. Umfuate huyu Yesu Kristo na utende yaliyo mema mbele ya macho yako. Ni jinsi gani utatenda yaliyo mema mbele ya macho ya Bwana? Ni kuheshimu mlio karibu na yeye na kumpatia heshima yake. Na kupenda, kwa sababu ndiye amri kubwa, jirani yako vile umejipenda wewe mwenyewe. Usichokaa ukikwazo katika safari ya wokovu. Uwe mtu wa baraka na wa neema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. 14 atuambia, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana isipokuwa nao. Bwana Yesu apewe sifa. Turudie mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambayo hapana mtu atakayemuona Bwana isipokuwa nao. Tufanye nini? Tutafute kwa bidii. Paulo akawaambia watafute kwa bidii kwa kuwa na amani na watu wote. Usio mtu wa fujo, usio mtu wa kuingia nyumba ya mwenzako ama rafiki yako, unaacha visirani, unaacha watoto wakikoakoa, unaacha wengine wakiumwa na kichwa, unaacha hiyo ndoa ikivurugana. Maandiko yatuambia tafuteni, tafuteni bidii kwa kuwa na amani kwa watu wote. Enda mahali uleta amani badala ya fujo. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe mtu wa kisirani ukiingia katika soko ingine watu hawauzi. Usiwe wa kisirani ukisimama kwa duka ya fulani unapata customer wanaingia wakiuliza bei wanaenda. Maandiko yatuambia tutafute kwa bidii, tuwe na amani kwa watu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yakashidi kutuambia kwamba atakayemuona Bwana asipokuwa, yani maandiko yatuambia kwamba na huo ndio utakatifu ambaye hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kama wewe usio mtu wa amani, wewe sio mtakatifu katika Kristo, lakini ukitafuta amani kwa watu wote, hiyo ndio maandiko yatuambia, Paulo akawaambia ndio utakatifu, na hakuna mtu atakayemuona Bwana kama hana amani kwa watu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Ni amani gani Paulo anazungumzia kwa Waebrania? Kwa mtu wa baraka na neema kila mahali unaenda, kwa mtu wa kubarikiza, sio mtu wa kulaani. Kwa sababu uchapewa hiyo uwezo wa kulaani na uchaambiwa ulaani. Ndio akawaambia Wakristo watafuta amani, na hii amani ndio takatifu mbele ya Yesu Kristo. Sio mtu wa kuingia mahali pengine unaacha ya kwamba kama unaingia kwaya unaacha wakivurutana, watu wanakuwa na usingizi, watu hawataki kufuata amri ya yule anaoongoza. Ukiingia kikundi kingine watu watawanyika, eh? Kwa hivyo kuwa na mtu wa amani kila mahali unaenda, utafuta amani.
Bwana Yesu apewe sifa. Unaenda ukisimama hata Nairobi town, kio kulikuwa na vita, unaomba katika kiroho, amani inakuja. Kwa hivyo kuwa mtu anaotafuta amani, sio mtu wa fujo, sio mtu wa fitina, sio mtu wa uchochezi. Kila mahali enda utafuta amani. Maandiko yatuambia kwamba hao wanaotafuta amani ndio walio watakatifu mbele ya Bwana. Na usipokuwa mtakatifu na mwenye amani, utamuona huyo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kumaanisha amani inamaanisha aje? Utakatifu inakuja juu ya amani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa mkakanyifu, kuwa mwenye kumwogopa Bwana. Kumwogopa Bwana ni kuacha kutenda yaliyo maovu, kumdhulumu mwenzako ama jirani yako, kumuinukia, kumchochea, kumpigia vita ya baridi baridi, ukimwonyesha unampenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo tukiwa na amani kwa watu wote, tunapokea baraka kutoka kwa Bwana. Tukiwa na amani kwa watu wote, Mungu utubariki kupitia njia zake za Yesu Kristo. Kila mahali unaenda milango inafunguliwa kwa sababu wewe ni mtu wa amani. Ukienda ukiachiliwa kama ni kampuni fulani, ikiwa kulikuwa wizi inapunguka. Ukiingia mahali kama kulikuwa na fitina, fitina inaisha. Lakini wewe kama sio mtu wa amani, ukiingia mahali pengine watu wanafurugana, wanasemesana maovu. Wanasahau ya kwamba ni kazi walienda mahali pale. Wanasahau ya kwamba walikuwa na kilio wakisema, mtumishi wa Bwana tuombee tupate kazi. Lakini wakipata hawajali. Kujali na manisache, hata yule mwenzake hawezi akamjali. Anajijali wenyewe kwa sababu anajijali mwenyewe kwa sababu ana amani. Atafuta amani kwa watu wote. Bwana Yesu apewe sifa. 15 yatuambia, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, zina la uchungu lisije likachibuka na kuwasumbua na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Maandiko Paulo akawaambia waangalie sana watu wasije wakapungukiwa na neema. Unajua mtu akipungukiwa na neema anaenda akibayukayuka. Anaenda akiongea mbaya juu ya jirani yake. Anaenda akinena maovu juu ya yule mtu aliyemshika mkono akatembea na yeye wakati wa shida. Anaenda akinena maovu juu ya jirani yake, juu ya familia yao, juu ya yule mtu aliyemshika na kumuongoza kwenda mahali pengine. Ende kawa ni kazi alikuingisha kazi, ende kawa wakati ulikuwa na shida alikuwa anakusaidia, lakini ukishapata hela unaongea maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ikifika kiwango kama hiyo, tunasema huyo mtu amepungukiwa na neema. Na ukishadhulumu yule aliyekushika mkono na kukuongoza, maandiko yatuambia ukiongea maovu juu yake, neema inarudi kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuna ile neema yake iliyokuja kwako ndio upate kufanikiwa. Hukuwa na chakula ya ukula, hukuwa na mavazi mazuri, lakini kupitia yeye aliyekushika ukapata kufanikiwa katika maisha yako. Lakini baada ya kufanikiwa umeasi, umeanza kunena maovu juu yake. Maandiko yatuambia Mungu urudisha neema kwake. Sasa inafika unapata umeachwa ukiwa umepungukiwa na neema na ukiwa mkebe tubu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tujihatari sana. Tukishakombolewa na kukaa katika neno, tukae ya kwamba hatutakaa tena. Tusije tukasahau yale Mungu aliyotenda, kwa sababu yeye hakuzuka hapa duniani ndiye akuongoze, lakini alikutumia Msamaria ndiye akakushika akakuongoza mpaka mahali huko. Kwa hivyo usije ukaona umemshinda, umepata hela, umdharau, uongee chochote mbaya juu yake. Maandiko yanatuambia neema yake ikitolewa kwako, ile aliyokusambazia kupitia mwana wa Yesu Kristo inatolewa, unapaki ukiwa bure kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka kusaidia kusikilia mahali unakosa. Kwa wakati inafika unamhitaji, unapata uko mbali kilomita kama 10, uweze ukamfikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Na ukumbuke last week niwaambie, ujiadhari na mtu mmeza achana. Akirudi kwako uchizi vile atarudi vile, hawezi akarudi vile ulikuwa unamjua mwanzoni. Hata mapepo ikitoka mwanadamu ikienda ikitafuta mwenye iweze kaingia katika hali ya giza, itarudi ikiongezea kwako. Kwa hivyo tujiadhari sana, kwa sababu rafiki siku hizi ndiye adui. Bwana Yesu apewe sifa. Rafiki siku hizi ndiye adui, kwa sababu umeweza muelezea kila siri yake yote anajua. Anajua wewe unapenda nini, kila Saturday unapiga machapo, unakula. Kwa hivyo atakulenga na hiyo chapo na atakumaliza, kwa sababu wewe unamwambia ikifika Saturday unapiga chapo na nyama fry. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maandiko yatuambia ya kwamba mstari wa 15, muangalieni sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu, asiwe mtu wa kuroboka. Unajua mtu akisipungukiwa na neno la Mungu hata kutambua. Hata ikiwa ulimsomesha kuanzia baby class mpaka umalize su. Tuko pamoja. Si wazazi wanasomesha mtoto, wanawalea na shida, wanasomesha akisaa kaa kwa ofisi, anasema yeye anajipanga na bibi yake na watoto wake. Watu kama hao wamepungukiwa na neema kwa sababu hawamtambui. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima utambue na utoe shukrani. Hizo shukrani malaika wakishuka wakipaa kule punguni wanasema huyu anajua kushukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Kushukuru tu inatosha. Usema ni shukrani. Lakini kuwa kigeugeu katika moyo wako ndio mbaya. Ndio nasikianga mimi mara mingi naambia dada Esther na Seri nikiwaambia mimi nashukuru kwa wale wote walienda kazi kwa niaba ya kanisa. Mimi nashukuru ile kazi mnafanya. Nikiongea hivyo sijui wengi wanatambua ni kwa nini nashukuru. Mimi natafuta baraka, sitafuti laana. Lakini kama wewe unanyamaza tu unaona ni kawaida kushikwa mkono kupelekwa kazi, ole wako. Lazima ujue vile unatafuta baraka, lazima ushukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hakushika mkono akupeleka huko, ungelia njaa kila wakati. Ungesumbua ndugu yako na akona bibi na watoto. Ungesumbua jirani yako una kitu. Lakini yeye alishikwa na roho ya utu. Akakushika akupeleka. Nasema mimi nashukuru kwa niaba wa wale waliochukuliwa ka. Hey, wewe unaona ni kawaida. Hiyo kawaida, mimi natafuta baraka kama wewe hujui kutafuta baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kawaida, ni kutafuta baraka. Wengi hatujui kutafuta baraka na njia hiyo. Ndio napata tunapungukiwa na neema ya Bwana. Kwa sababu tunachukua ni mtindo. Mtindo tu kuchukua na kubeba na kupeleka huko. Ujue ni neema inaanguka juu yake na yeye akiongea anasikika mahali pale. Kwa sababu kule sio kwake. Kule ni kwenda kuongea, neema ikishuka ya nabii inamtangilia kuongea anakubalika. Kwa hivyo lazima yeye shukuru ndiye afunguliwe mbele. Ukinyamaza aje? Bwana, ama unashukuru saida kazi inaisha, unashukuru kwa sababu unataka tena kuongezea. Wengi tuko hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kushukuru ni jambo ya maana mbele ya Bwana. Unapata watu wanapungukia na neema ya Bwana kwa sababu hawajui kukaa Kikristo na hawajui kukaa jinsi vile wanaokaa na mwenzake ama na jirani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ndio maandiko yatuambia wakasipopungukiwa na neema ya Mungu, sina la uchungu lisiche likachimbuka na kuwasumbua, na watu wengi wangatiwa unajisi na hilo. Baada ya kupungukiwa, ati chungu ningekuwa limefanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Sina la chungu lile lisiche likachumbuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Unajua watu wengi wakati wamefanya kosa hawajui ku apologize. Wanaona ni kawaida, wanakuwa vichwa ngumu. Na unajua shetani anapenda hivi, anakuweka kuwe kama Farao. Ukikosa unaona ni kawaida. Unakuwa roho ngumu, siwezi, mimi sio mjinga, siwezi nikaitisa Msamaha. Yaani unajipeleka, unajichukua vile ulivyo. Unasema nini ataniambia? Nikiangalia katika akaunti yangu kuna pesa mingi. Pesa iweze ukachukua mahali. Lakini utakatifu wa Bwana na imani na upendo inakuchukua mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Ishi kama mwanadamu, chua kutafuta amani kwa watu wote, upendo kwa watu wote, ukiwa katika ulimwengu wa dhambi. Kwa sababu kule juu mbinguni tunaenda katika sherehe. Na sisi tunaangaliwa tukiwa hapa duniani, ile vitendo unaotenda vyema ndio vitakupeleka kwa Baba, sio vitendo vibovu. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia 16, isipokuwa isiwepo msalati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Onyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ukiangalia katika mstari wa 4 mpaka 16 ni maonyo juu wale wanaokataa neema ya Bwana. Yaani wale wanajisikia wako lakini walitoweka katika njia za Bwana. Wale waliokataa neema ya Bwana wanaona kuishi ni kawaida, kuvaa vizuri ni kawaida, na kupumua ni kwa ajili wako sawa. Oh, hawajawahi kuonjeka kuanzia Januari mpaka saa hii. Wanaona ni kawaida. Maandiko yatuonya kwamba Paulo akawaambia hawa ni watu waliokataa maonyo ya Bwana. Walijaribu kurekebishwa lakini wakakataa. Ukiwarekebisha wanaona ya kwamba ni chuki uko nayo juu yao. Ukiwarekebisha wanasema uko na wivu jinsi ya familia yake vile inakaa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndio naona ya kwamba maandiko tuambie isiwe msalati wala asiyemcha Mungu. Kama Esau alifanya nini? Aliuza mzaliwa wake wa kwanza. Aliuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Bwana Yesu apewe sifa. Asije kuwa msalati na mtu asiyejua Mungu kati. Akafananishwa kama Esau, kila aliyotenda kitendo hakikumfurahisha Bwana. Lakini kwa ajili ya chakula kimoja ndiye afaulu. Wewe ndio unaweza kuua ndugu yako kwa ajili ya utajiri. Umeenda Freemason, umesema tunataka baba yako, tunataka mama yako, ama tunataka yule unaopenda sana, umtoe kwa ajili ya mali. Mali ni ya muda. Naona wengi katika ulimwengu wa dhambi wanakufa na wanaacha mali, na mali yao ya sabaratisa inaisha kabisa. Kwa hivyo Wakristo wakafananishwa, wakaonywa ya kwamba wasije wakawa kama yule aliye msalati ama yule asiyemcha Mungu vile Esau aliyofanya. Akachukua hali ya kutoa urithi wako wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ajili ya nini? Ya chakula kimoja. Ndio unaona mtu anang'ang'ana, akiona mwingine akiwa na gari hajui jinsi nini aliomba Bwana akafungua njia. Mimi napenda kuambia watu kuwa successful lazima upitie pain. Sio kutoka hivi asubuhi unapata mali mingi. Lazima ustruggle, uamuke earlier, ulale late ndio kuwe success. Sio uko ulale. Unaenda unaambia ndugu yako niko na njaa leo, hutaki kufanya kazi. Unakuwa mtu ako very lazy, hutaki kujiinua kia maisha. Wewe unategemea kwa sababu unajua ndugu yako na dada yako ni tajiri. Aliyemtegemea mwanadamu amfanya nini? Hata Yesu Kristo alikuwa mtu wa aina gani? Alikuwa anafanya kazi gani? Carpenter. Lakini wewe unalala kwa sababu unajua anko yako ni tajiri, atakusomesea watoto. Wewe unalala ukijua ya kwamba ndugu yako ni tajiri, atakusomesea watoto. Unajua sister yake ako kule ng'ambo, atakutumia pesa. Yaani na siku moja, kwa sababu kifo ni lazima, akiwa yuko utakuwaje? Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naonya wale wanakuwa lazy katika ndoa na wale wanakuwa lazy katika familia wakitegemea ndugu yake atawasaidia. Jikakamue we mwenyewe ndio Mungu abariki kazi ya mikono yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Usikae ukisema ndugu yangu ni mkubwa mahali fulani, anakaa anafanya Sheria House, ndugu yangu anafanya State House, atanisaidia. Ujue sio vibaya kukusaidia. Sijapinga kusaidiwa, hiyo ni maono yako. Lakini jua ya kwamba na yeye ako na jukumu yake, anataka aendeleze mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukiangalia yote tunajifunza mengi katika hii kitabu. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu wale wanaelekea katika safari ya wokovu wako watu kama hao. Wanalala wakijua ya kwamba kuna watumishi mahali fulani wanaombea, hawataki kuomba. Hata hawataki kuomba maombi ya toba, hawataki kuangamia kuomba. Wanajua ya kwamba kuna watumishi wako mahali fulani wanaombea. Wao wanataka waingie service iishe na waende. Lakini wiki katikati ile vituko wanafanya ni aibu. Alafu Sunday ikifika wanapiga, Saturday ikifika wanapiga ile Biblia, vumbi inatoka. Anakuja sasa anakuwa mpole kama Biblia. Mpole kama Biblia ama nani? Ama Musa. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kwa hivyo tuangalie sana tusije tukapotea katika safari ya wokovu. Tuwe watu wa kumtegemea Yesu Kristo na kuzama katika maombi. Na kuomba ya kwamba hatutaomba tena. Wakati unaoinama kumuita Bwana, unaungama dhambi zako, unamwambia kile unaofanya kinyume cha mapenzi yake. Wengi wanasema kuchochea kufitini sio dhambi. Lakini niwajulishe leo hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana. Kusemezana uongo ni dhambi. Kuchochea mwenzako ni dhambi. Kuinukia mwenzako kizidi ni dhambi. Kwa hivyo hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana. Dhambi yote ni sawa. Kwa hivyo tumjue vile tunamwendea huyu Yesu Kristo, tujue vile kukaa katika neno na kuzama katika maombi na kumwogopa Bwana. Huwezi ukamwogopa Bwana ikiwa husomi Biblia. Maana Biblia ni wanakuja wanafungua tu na wanapita. Mimi nashukuru kwa wale wanaofuatilia kwa YouTube. Wanaona ni nini kilihubiriwa, kama hawakushika wanashika. Lakini kuna yule hajawahi anaona ni kawaida tukimaliza hapa, lakini nashukuru sana, muwape kofi. Wanaofuatilia wanachenga zaidi. Kwa sababu wasiopatana nasi wanapatana. Ndio inaendelea kuinuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kwa hivyo maandiko yatuambia maonyo kwa wale waliokataa neema ya Bwana. Wanaona kuishi ni kawaida. Wanaona kuamuka na kukula ni kawaida. Wanaona kuwa katika ile ofisi ni kawaida. Wanaanza kumuasi na kudhulumu wenzake na kukosa heshima mbele ya watu wanaomcha Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. 17, maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi, huyo ni Sauli, haraka baraka alikataliwa. Kwa nini wakati Esau wakati alitaka kuirithi baraka alikataliwa? Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia alikataliwa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Esau kuna mchezo alikuwa anacheza mbele ya Kristo. Usije ukawa kama Esau unayemchezea Bwana. Unaotoa ushuhuda moto moto, lakini ndani yako ni mbwa mwitu, hutendi mapenzi ya Bwana. Inafaa kuamua katika hii safari, unaamua ya kwamba hutaenda tena. Unakaa katika neno na kumwogopa Bwana. Kumwogopa Yesu Kristo ni kuogopa kuchochea mwenzako, kumfitini na kumpiga vita ya baridi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maandiko yatuambia tafuta amani kwa watu wote. Bwana. Kwa hivyo usiwe mtu wa fujo, uwe mtu wa kutafuta amani. Bwana Yesu apewe sifa. Mzee, usiende kwa nyumba kwa ajili unalewa, unajifanyisha unalewa, unaanza kuongea mambo mengine, hata watoto wanainamisha vichwa. Kuwa mtu wa kutafuta amani na kuomba baraka katika nyumba yako. Ndio Mungu acha akionekana akiwa Mungu katika nyumba yako. Unajua ukitafuta amani, wakati Mungu anaingia kwako kupitia mwanawe Yesu Kristo, anakuja ya kwamba hatakuja tena.
Atumani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Nikuambia Bwana sasa nataka kuhitaji. Shule zinaenda kufunguliwa Januari. Gharama ya school fees imekuwa juu. Unaona ile era niko naye iweze kanifikisha mahali pale mtoto ajoin. Lakini najua kwa sababu wewe ni Mungu wa neema na huruma kubwa, tanifungulia milango. Unaomba katika njia za imani. Bwana Yesu apewe sifa. Najua ya kwamba Baba wewe, najua utafungua njia. Na jinsi vile utafungua njia, utafanya hata maadui wale walikuwa wanasemezana sitasomesha watoto, hawatasoma, wataachwa vinywa wazi. Tupigie Kristo makofi. Kwa hivyo kila jambo uende katika njia za imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hakuna jambo unaweza kuwa succeed ikiwa utapitia beni. Kwa hivyo ni vizuri ufanye nini? Ukubali kupitia hizo ndio pata kupokea taji. Kwa hivyo uweze ukaokoka leo, kesho kuwe mhubiri. Uweze ukaokoka leo, kesho kuwe mwalimu. Uweze ukaokoka leo, kesho kuwe nabii. Kwa hivyo kuna mahali unapitia ndio onekana unathibitishwa kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila jambo iko na wakati wake. Iharakisi wala kuchelewa wakati mwana wa Mungu anaokuja kwako. Na ukubali kujaribiwa. Ikiwa mwana wa Mungu alijaribiwa, wewe ni nani? Lakini ukumbuka ya kwamba mwana wa Mungu alijaribiwa akashinda majaribio kupitia neno. Kwa hivyo kama hakukuwa anasoma hili neno, hakujua vile ataweza kushinda Ibilisi. Na wewe mpendo na kuimisho, uwe mtu wa kusoma maandiko matakatifu. Sio mtu wa kutarajia Sunday unafungua Biblia up to Sunday. Chukua muda kwa sababu hakuna wakati itakutafuta. Wakati ukutafuta ndio upate kusoma Biblia. Ni wewe unajipatia nafasi ya kutafuta wakati. Wacha kusema sina wakati, niko busy kila wakati. Tafuta wakati ndio Mungu akufungulie wakati wake. Ukisoma upate kuelewa, uweze ukadhulumu mtoto wa jirani yako ama ndugu yako ama dada yako, uweze ukamchochea kule kazini, uweze ukanena maovu juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Uweze ukacheka kiwete kwa sababu hujui kesho itakuwaje. Dada mmoja akaolewa. Baada ya kuolewa, huyo ndugu akawa na stroke, side moja akawa kiwete. Wakati aliona ya kwamba anakuwa kiwete, akaona sitavumilia kusomesha watoto na huyo ndugu na ako kiwete sasa. Akaamua aolewe mahali pengine na harusi. Wamama tuko ama tulienda Christmas? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati aliyoamua kuenda katika hiyo njia, akaolewa na harusi, wazazi wakapewa mali mingi, alifurahia. Akatoroka huyu, akaenda akapata harusi. Ilikuwa poa. Wakati alipofanya hii harusi ndio ilikuwa ya kushangaza. Baada ya miezi 6 ajali ikatokea. Jamaa alikatwa miguu. Alikatwa miguu yote kwa kiuno. Lakini Mungu akamuwezesha akiwa hai. Sasa ukaona yule anamtoa nje, anamtoa kila kitu ndio yeye anafanya. Ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Ulitoroka wa stroke ukapata wa ajali. Na Mungu hakutaka yule akufe, alimweka akiwa hai ndio kuwe na lesson. Kuna vitu vingine inatufunza sio ya kiroho katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna njia nyingine tunaonyeshwa ndio tutoka upovini. Vile wana wa Israeli walipotolewa kule. Walipofika jangwani hawakuamini, waliona ni kawaida kutolewa mahali pale. Hawakujua kwamba Musa alifanya kazi ngumu kuwachukua. Vile vile unaona Wakristo wa siku hizi wanaona kuokoka ni kawaida. Tunaenda tunakiri, lakini tunarudi katika kazi yetu ya giza. Wamechukua kwa ya kawaida, hawachukue ni ya kwamba ni thamani kubwa kwao, kwa sababu Yesu Kristo Alisulubishwa, akadungwa misumari, akapigwa micherete na akakufa. Baada ya siku 3 akafanya nini? Hiyo jambo alichukui kama maana, wanaona ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kama generation ya siku hizi inaona kuoa na kuoana ni kawaida, hawachukui maanani katika ndoa zao. Anamwambia hata ukitoka nitaleta bibi. Kwa hivyo wanachukua kuoa ni kama mitumba. Unaenda Gikomba unachukua ile unataka. Lakini hawachukui maanani katika hali ya kuunganishwa wa roho wa Yesu Kristo. Kwa sababu maandiko yanatuambia utaacha baba yako na mama yako, muungane mkuwe kitu kimoja, si ndio? Mwanaume na mwanamke mkae katika amani. Hawakusema katika mfurugano. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo inafaa sisi tujiombee ndio tukutane na uso wa Yesu Kristo. Ndio Yesu Kristo atuongoze. Ndio katika familia yetu na watoto wafuate mtindo ulio mwema. Watoto wasije wakawa tortured kwa akili zao. Tuwe watu wakamilifu wanaonyenyekea mbele ya Bwana, wa kutenda yaliyo haki. Esau alikosa baraka kwa sababu hakuwa mtu wa kufanya yaliyo haki mbele ya Bwana. Alishikwa na tamaa akafanya kinyume kwa ajili ya chakula. Ndio napata watu wengi wanataka utajiri wa haraka, wanataka mafanikio ya haraka, hawataki kuomba wapatie Mungu nafasi atamalaki, aonekane. Kwa sababu kabla hajakubariki anajua ya kwamba nikikubariki naweza kukuharibu katika Ukristo. Bwana Yesu apewe sifa. Anakuangalia kabla hajakupea kile anaokupea. Na ukikataa kutumia kile aliyokupea vyema, anakuachilia na shetani upanda ndani yake. Upanda magugu. Ndio napata kanisani kuna waimbaji kwaya, kuna wanafunzi, kuna wamama, kuna wazee, kuna Sunday school, kuna youth. Lakini zaidi ya hapo kuna magugu na ngano. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna magugu na nini? Kwa hivyo sisi Wakristo ni kuomba na Bwana achague ngano peke yake. Tutaomba mpaka mwisho. Tumuongojee atende mapenzi yake. Tumuongojee akanena katika watu wake wale anahitaji. Kuna wale wamewekwa kwa ajili ya wakati wa maangamizo. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia 17, maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baada huyo Saulo baada ya Esau baada ya kuiliti, hata wakati alikuwa kuwa na kuiliti baraka alikataliwa, maana hakuona nafsi ya kutubu. Alifanya nini? Ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Wakati ametenda maovu juu ya Bwana, kwa sababu hakumuongojea Bwana ambariki, aling'ang'ana na mambo ya ulimwengu mpaka akaasi, akaenda kinyume cha mapenzi ya Bwana. Akasahau ya kwamba Bwana ndiye anaofariji, Bwana ndiye anapeana. Amuongojea azidi kuomba mpaka unaona ya kwamba kila aliyofanya kikamkasirisha Bwana. Ndio Yesu Kristo. Na wakati alipokuwa anataka hiyo urithi, Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko tuambie baadaye, wakati alipotaka kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Ndio napenda kuambia Wakristo wengi, ile dakika ulio nayo tenda mema Bwana, ile dakika ulio nayo shukuru Bwana, ile masaa ulio nayo tendea mwenzako mazuri. Wacha kumchochea, kumfitini, wacha kumstaki, kumpeleka mbele ya koti, lakini hujui kesi itakuwa nini. Unaweza kumpeleka kule, ukutane kotini mpaka Makadara, usiku aende Mungu akuchukue. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tunaona ya kwamba Esau wakati alitaka ile baraka za urithi hakuweza kuipokea, alikataliwa.
Ikiwa alitafuta na uchungu na kilio, hakupewa. Kwa hivyo the best time ile ulio naye ni ile saa tunaongea na wewe sasa. Ndio ufikirie, utafakari juu ya Yesu Kristo. Ujihoji, ujilete kwa mkutano, useme umetenda nini the whole year. Mpaka wakati ulikosea nani? Ulienda kinyume cha mapenzi ya Bwana. Ulikwaruza nani akiwa katika safari ya wokovu? Utubu na umrudie Bwana. Usije ukasema nitatubu tukienda kumaliza mwaka. Hii ndio wakati unajihoji, unatubu, unamrudia Bwana. Umwambie ni wengi walikufa barabarani, lakini mimi ningali hai. Ni wengi waliamuka wakapata wapendwa wao wamepotea, lakini mimi umenijalia kupatia uhai. Umulilie Bwana, umwambie dhambi na makosa yako, unakiri. Umwambie mimi ni mwenye dhambi, nimeasi, nimeenda kinyume. Nimesumbua majirani hawalali usiku. Haleluya. Umwambie sasa niliasi, nilifanya, nikawekea mwingine mitego, hata haamuki wa kitandani. Lakini kwa chini imefika niona ni kosa. Naomba msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Kuomba msamaha haijamaanisha ni ujinga. Imekubaliwa kupitia mtoto mpaka mtu mzima. Yule mtoto anayejielewa aitishe msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona ya kwamba Esau wakati alijiona akakataa kumuona Bwana, aliasi na akatenda maovu. Lakini wakati ilifika anataka baraka, kurithi urithi wa baraka, maandiko inaniambia alikataliwa. Kwa nini alikataliwa? Wakati alihitaji kutenda yaliyo mema hakutenda, aliasi. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko ilituambia hata ikiwa japokuwa alitafuta kwa machozi. Kwa hivyo the best time inafaa utubu ni leo. Ukishasikia sauti yako usifanye, sauti ya Bwana, usifanye moyo wako ukuwe mgumu. Usikuwe mkaidi. Useme huyo ndugu yangu ananichochea. Usiseme ninawekelewa nakataliwa. Wewe nyenyekea mbele ya Bwana, ombe msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Unamwambia wewe hujastahili mbele yake. Ulifanya hii na hii. Mimi ni mwenye dhambi. Waelezee Baba dhambi zako. Bwana Yesu apewe sifa. Tupigie Kristo makofi. Ndio tuliambiwa asije akawa kati yetu msaliti na mtu asiyekuwa na imani, asiyemcha Bwana kama Esau. Bwana Yesu apewe sifa. Esau alijifanya kuwa mkaidi mbele ya macho ya Bwana, lakini mwisho alikosa baraka. Ndio hapo mwanzoni nilisema baraka wewe ndio utatafuta, sio mtu atakutafutia. Jua vile mwanadamu unaweza kukaa na Bwana utafute baraka, vile usije ukatafuta laana. Baraka ni wewe unatafuta na laana ni wewe. Kwa hivyo tusije tukasema tumelaaniwa na sisi ndio tulitafuta laana. Bwana Yesu apewe sifa. Walipotokea wale watoto wakatusi mtumishi wa Bwana, walifanya nini? Walimezwa, wakararuiwa, walitafuta laana kwa mtumishi. Kuna wale wanaishi na laana ya watumishi. Kuna wale wanaishi na laana za baba yake. Kuna wale wanaishi na laana za mama yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale wanaishi na laana ya maaunti zao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tujue vile tunatafuta baraka mbele ya Bwana. Isije ikapatikane wakati tunahitaji hiyo baraka tutakosa. Tutapata tumekataliwa. Wakati ulikuwa na time, ulikuwa na nguvu, sio saa hilo uko mgonjwa unataka kuzimia. Ndio nasema ya kwamba niitie mchungaji aniombee. Mimi siwezi kuja kukuombea, sikufichi. Saa ile uko na time ya kuomba, ulikuwa mkaidi. Saa ile Bwana amekupatia ruhusa utubu, uombe msamaha, ulikuwa mang'aa. Sasa unasikia unaenda kufifia. Unataka kuitisha mtumishi akuje. Akufanye nini? Akuombee. Hiyo itakuwa kama debe ile imewekwa maji kwa watumishi. Kwa sababu hata nikicha mwingine akuja hapa, maombi yake itafika. Itakuwa tayari imeshakataliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mmoja alianguka kutoka kwa ghorofa 7 kwenda chini akaaga. Bwana Yesu apewe sifa. Akiwa katika Kenyatta Hospital akalia sana, akasema niitie fulani aniombee. Anatumana niombee. Na akifika katika huyu mtumishi anamuuliza naenda kumwombea nini? Mtu akiri makosa yake ndio aombewe. Inakuwa too late.
Kumbe ndugu alikuwa anaingia kwa makanisa, anapiga makanisa vita. Akiingia kwa kanisa, kanisa inatawanyika. Akiingia kwa kanisa, watu wanagorota. Akiingia katika kanisa, watu wanasahau kutoa hata fungu la 10. Anafungia wengine baraka. Kwa kuna mmoja wao anafungia wengine wasiche wakatoe, amelaniwa. Lakini wakati ilifika Bwana akamwachilia, Shetani alitawala kwake. Kwa sababu alikuwa mtu wake, alikuwa mpinga Kristo. Ndio wakati alipokuwa anahitaji, ameshikia, amefifia na ile kufa, ndiye anasema niitie fulani ya kuja niombee. It's too late. Utaita mtumishi wa Bwana ikuwe rate ya kwako kukuombea. Sikufichi. Na mtumishi wa Bwana akifika mahali pale, maombi yakatae. Na wakati ulikuwa na nguvu ya kuweza kutubu na kuungama na dhambi zako, waambie Bwana umeasi. Uende mbele ya mtumishi wa Bwana umwambie mimi nimeleta sadaka ya hatia na kuteketeza kwa ajili ya dhambi. Kule hospitali ndio utaenda kutoa sadaka ndio usamewe. Tuko kule hospitali, imagine, ndio unaenda kutolea sadaka ndio uombewe. Hiyo ni kuharibu fare, kuharibu transport. Naambia mkuwe na msimamo kama wangu. Msije mkaa mnaokoka mnayumba yumba. Ati huruma. Bwana Yesu apewe sifa. Huruma hiyo ndio njia yako itakoweza kuleta mateso kwako. Unaweza kuwa na huruma na uteseke milele kwa sababu ya huruma wa Yesu Kristo. Alikuwa huruma wakati aliingia kwa kanisa akapata watu wanaasi. Wameweka soko, wanafurahia, wamemsahau Mungu aliyowaumba. Alifurahia nao. Alifanya nini? Aliwatandika. Kwa hivyo huruma isije kawa chanzo lako ya mateso. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo dakika ulio nayo inafaa umtafute Bwana, umwabudu, utende yale yote alikuwa anatenda. Usiangalie kwa sababu yeye aliyokupatia uhai na vitu yote ulio nayo. Usione hasara kwa kumtendea Mungu mema. Usione hasara kwa kumtendea Mungu mema. Tafuta mema ndio baraka na neema iandamane na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata mtu amesomeshwa na ndugu yako alichiacha hata akachelewa kuoa. Ameenda chuo kikuu. Profesa amekuwa profesa. Sasa unaona ndugu yake hata kuacha kwa sababu alikuwa anasema wacha hii familia yangu ni familia yetu ni inue. Sasa huyo jamaa amepata ile kiti kubwa, ameenda kwa ofisi. Sasa wewe sawa sawa, yani unapata ameoa yeye na ndugu yake ndiye anaoa. Unaona amekosa kuheshimu ndugu yake. Kwa sababu yeye ndiye anafanya maisha yake inaonekana kuwa maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikwambie vile wengine wanatupa baraka. Neema yao ya Bwana inatoka kwa haraka. Anaanza kuongea sasa, anaanza kufanya competition. Hakuona hiyo gharama alitumia kuachana kushughulika. Ndio kumfanyia nini? Ndio maisha yake na yeye kuja kubadilika. Hawezi akampatie heshima. Labda ameenda hivi, ameitwa kule Canada, ameenda kufanya kazi. Hata hawezi akakumbuka huyo ndugu yake. Anaanza kuongea mabaya juu yake. Neema ya Bwana inatoweka kwake. Heshimu yule aliyekushika mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Usije ukajiona baadaye kumuona Bwana. Uwe kama yule mwanafunzi aliambiwa, aliulizwa, mwanafunzi wa miaka 10, nimekutoa katika ile shule, unataka nifanyie nini wa Kenya? Akasema kule niliposoma tulikuwa tunakaa chini na kuandika na vijiti. Naomba wachengee shule wakae maisha mema vile nimekaa hapa ng'ambo. Ni mtoto mdogo miaka 10, lakini ako na hekima na busara. Mwambie Bwana akupatie hekima katika safari yako. Usije ukajione vile Esau alimuasi akamsahau Bwana. Usije ukajione vile Esau alijiona akatenda yaliyo kinyume mbele ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio wakati alipoitisha abarikiwe, alikosa hata ikiwa alilia na machozi. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua dunia hii tuko nayo, Lazima utafute baraka, sio tafadhali. Usipotafuta baraka na njia sio nzuri, utapokea laana, kwa sababu utasahau mpaka waende uchochee mjane mahali yako, umunyang'anye ile shamba yake, hata yatima ulaaniwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale wako kanisani lakini wamefunika ile kiambasi, wana wa Israeli wamefunikwa. Nakumbuka hapo mwanzoni nilisema ya kwamba kuna magugu na kuna ngano kanisani. Magugu yale lazima yafanye competition na ngano. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ngano isipoenda ifanye vizuri zaidi ya izidi magugu, itakufa. Namaanishaje nikisema hivyo? Wewe ukiwa umejitolea katika hekalu ya Bwana kumtumikia Bwana, usifurutwe nyuma. Usione ya kwamba leo Saturday Brigista hakukuja kuosha na wewe usema nitaacha wiki ingine. Kwa hivyo wewe unafanya competition na Brigista. Hujajua ya kwamba kile Mungu amekuweka ukiwa hai na umtumikie, mtumikie ya kwamba hutamtumikia tena. Fanya yaliyo mema, usije ukaangalia mwingine kama hajafanya, kwa sababu hukumu ni yako peke yako, sio ya mwingine. Ndio unaona magugu na ngano zinavurutana katikati. Kwa hiyo ukiwa mwepesi yule unaokubali kuingia kanisani kuosha vitambaa na kanisa, ukiona wengine hawajagusa siku 3 na wewe unakufa roho. Najua mpandasi alipanda mbegu kwa miiba, kwa mwamba, kwa mchanga uliofaa. Bwana Yesu apewe sifa. Nayo yote Mungu akiwa katika kiti yake enzi anaangalia. Kwa hivyo wacha tutafute baraka, sio laana. Usikubali siku ishe ikiwa kila wakati unakaa katika laana. Ambia Yesu Kristo, hii ndio wakati wangu. Na uniwezeshe vile naenda kuamuka nisifanye maovu. Nataka baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kwa hivyo ambie Bwana, unishike mkono mpaka mwisho wa dahari. Nisije nikasema katika dhambi, ili nikuje uniinue katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo Wakristo, tunataka tutafute baraka. Ni jinsi gani unaotafuta baraka? Ni jinsi vile wewe unayojikalisha katika ulimwengu wa dhambi. Fanya yale mema Yesu Kristo alikuwa anafanya. Usije ukawa mmoja wao kama Esau. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia 18, maana hamukufikiria mlima uwezayo kuguswa, uliwaka moto, wala wingu nyeusi na giza na futani, na ambayo wale walioishikia waliishi. Nao mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambao wale waliosikia waliishi, wasiambiwe neno lolote lingine. Maana hakuweza kuistahili neno lile lililoamuliwa, hata mnyama hakugusa hilo mlima atapigwa kwa mawe. Na hao walioonekana jinsi walivyokuwa kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu kutetemeka. Bali nyinyi mmefikiria mlima wa Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu na mbinguni, na majeshi wa malaika elfu nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaleta wakawa wametoa mfano tofauti juu ya mlima, vile Musa alipokuwa wakati alipoitwa akaambiwa atoe nini? Lakini katika ile mshindo ilikuja juu yake, alikuwa ameogopa sana. Lakini wale waliotazama hawakuwa wako na agizo lolote ama hawakuwa na jambo lolote kulikaribia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna jambo inaweza kuonekana kwako uone ni ya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitisho vinavyoweza kuja kwako uone ni kawaida. Kwa nini wewe hutambui ya kwamba hili ni lengo la Mungu ama hii ni lengo la Shetani? Watu wengi hawafahamu ukipata jambo linalokuja kwake. Unaweza kuweka kwa mamilioni kwa banki pesa mingi, lakini yaisha within one week. Wewe imeisha within one week. Hiyo sio kawaida. Hiyo sio kawaida na hiyo sio mapenzi ya Mungu. Shetani akitaka kuja kwa yule anayemuucha Mungu, lazima mtingise vile Ayubu alitingiswa. Ayubu alitingiswa ndiposa imani yake yaonekane iko wapi. Na wewe mcha Mungu, wakati kitendo kinakuja kwako, lazima utafakari juu ya Yesu Kristo. Uiname kwa magoti, uombe sana, umwambie nini ili jambo na kushukuru kwa kila jambo. Nimekuja dakika hii, ulikuwa sababu. Uko na sababu ama na nia nyingine iliyo njema, ndio hii jambo linipate. Sasa nakuomba ushughulike nami. Na usipite wakati unaenda kuokoa watu wako. Mwombaji mmoja akaomba akienda kulala. Akamwambia Bwana, nakushukuru kwa wakati wote umeniweka katika ulimwengu wa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Na vile imefika saa hii tunaenda kulala usingizi, lakini silale usingizi wa kifo. Haleluya, tuko pamoja. Akamwambia nisiche nikalala usingizi wa kifo, lakini nakushukuru kwa muda wote umeniweka. Sijui wewe umejiandaa aje kuvuka mwaka. Sijui wakati umevuka mwaka utaelezea Bwana nini ya kulinda hiyo mwaka. Kwa sababu anasema yale yote aliye naye ni mali yake. Kuna wale wamefikiria wampige hesabu. Wanasema Januari watoto wanaenda shule. Sasa hatuoni agano tutaweka pesa ngapi, nitaweka juu ya mtoto. Nitaweka kwa mtoto, nitaweka kwangu, na baadaye school fees itatoka wapi? Wacha nikuambie ya kwamba hiyo ni mawazo yako yaliyo maovu. Bwana amepangulia yaliyo mema. Wakati atakuvukisha Januari ako na mpango mema kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kutoa kulingana na mapenzi ya Bwana na kuinue. Bwana Yesu apewe sifa. Nauliza leo mngejua tungekunywa soda. Halafu Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mipango ya mwanadamu sio mpango ya Mungu. Unaweza kupanga vibaya na Mungu amekuandalia ya mema. Ukose hiyo baraka ya Bwana mbele yako. Kwa sababu wewe umejiwekea, unasema unapanga Januari ikifika tafanya sasa sitatoa agano. Na hiyo mwaka ujifungie. Kuna jambo nilipoona wakati nilipoanza Januari. Ni mambo mengi nilikutana nyuma, lakini nilimshukuru Bwana kwa kila jambo. Nikaomba sana na Mungu yale ninaomba alitenda. Nikianza kuelezea mtaona ni drama. Lakini ni kweli Bwana utenda na unubariki. Yeye ukucha wakati wa harakizi wala kuchelewa. Kwa hivyo napenda kuambia wapendwa, usikose kutenda mema kwa ajili umejipangilia. Wacha Mungu akupangilie. Mwambie Januari inaanza kuanza na kuomba hivi na hivi, na wewe unajijua mpaka ndani, na natoa mbele yako ukijua kwamba mimi sicha kuficha moyo wangu mpaka ndani, lakini nakuomba hii mwaka unitendee yaliyo makubwa na uniachie ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yeye ako na furaha kubwa Yesu Kristo kwa yule anayokiri ndani yake na kutenda yaliyo mema. Yule anaofungua moyo wake na kuongea ukweli. Unajua kwa Baba huwezi ukaficha. Unaweza kuficha kwa mzee wa kanisa, unaweza kuficha kwa mume wake, unaweza kuficha kwa bibi yako, unaweza kuficha kwa wazazi ama kwa mtumishi, lakini mbele ya Bwana, kwa Mungu huwezi ukaficha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Huyu Mungu wetu ukucha wakati ufaro. Tukiangalia vile tumesoma katika maandiko matakatifu, tunaona jinsi yeye alikuwa anastahili mbele ya macho ya Bwana, na vile Paulo alikuwa katika ufunzo wako au kuwa anafunza akilegea, lakini maandiko yatuambia alitupea mfano wa Esau. Vile Esau alikosa baraka. Na wewe unaweza kuserekea. Unajua shetani yuko katika mbio.
Anajua tukifika mwaka tunaenda kutoa nini? Tunaenda kutoa agano. Ni agano. Sasa atakuonyesha shida. Akuonyesha ile uko naye ni kidogo, uwezi ukatoa, acha kidogo. Kumbe anakufungia baraka. Ako katika bia anang'ang'ana. Wakati mapepo ilikuwa inatolewa, ulisikia ingine ilisema ilikuja kufunga baraka za wa? Yaani usione ni kama kawaida. Ati ni kuachili manini na tolewa. Ingine ikasema ilikuja kufunga ndoa. Ya usione ni kawaida. Chukua hatua ya kutubu na kumrudia Bwana. Umwambie Bwana, nimemaliza mwaka na nikienda kumaliza mwaka nimaliza na wewe. Na wakati nitaenda kusimama machoni mwako mwaka ingine ni kwa kuomba papo nitendee. Usichukue kitu ingine kama kawaida. Ati ukiona watu wakifukuziwa mapepo hapo sauti zikitoka, unaona hiyo ni kawaida. Yule ana hapana. Chukua hatua ya kuomba ya kwamba utaomba tena. Ukisikia kwa kufunga watoto, Bwana Yesu apewe sifa. Mimi mwezi wa 10 niwaambia ya kwamba watoto walipita ama hawakupita. Kwa hivyo hiyo kulegea legea, kujiachilia, shetani anatawala, kwa sababu huko tuliko kuna magugu na ngano. Ukuamini usikubali, sio wote wamekuja kutafuta uso wa Bwana. Ni uongo. Lakini kila mtu anajijua anatoka wapi, anaelekea wapi. Wewe kama unajua ni vyema. Lakini maandiko yatuambia kwamba ukisikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako ikiwe mgumu. Ile dakika wewe nao do the best mpaka nchi itingike. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Mimi nilifurahia imani msichana wangu wa kwanza wakati alienda kule ng'ambo alikuwa nayo. Akaniambia, mimi mama nataka kwenda kumalizia masomo yako kule ng'ambo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ngamuuliza unamalizaje? Akaniambia mimi naenda ng'ambo, hiyo ndio imani yangu. Alijifungia kwa nyumba wiki moja akiomba. Sisi tulifikia mgonjwa, kumbe hakuwa mgonjwa. Lakini mwisho Mungu alimfungulia njia. Chenye Bwana anataka kuna mwanadamu anaweza kuzuia. Na chochote ikicha kwako usichukue kama kawaida, chukua hatua kujua ni nini Bwana anataka. Iwe maovu, iwe mazuri, jichunguze na jioji. Ambiuliza Bwana, mbona hii hofu imenipata? Imenipata kwa ajili ya kurekebisha njia zangu ama ni maadui wameniinukia? Wakati mapepo yanayofukuzwa yanasema tumekuja kufunga baraka, watu wasibarikiwe. Wewe umejiandaa, Mungu akuvukishe vyema, na umwambie Bwana, nitakapovuka hii Januari nitakutumikia. Na wewe ukivuka hii Januari unaweka agano ya 200, 500, 1000. Haya amekulinda the whole way. Sasa hapo Mungu atakulindaje? Maandiko yanatuambia walipoenda mbele ya Bwana walitoa ile chambo isiye kiwete na isiyetingisika. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna jambo Bwana anaweza kutenda achie maadui yako wakiwa wametoa vinywa wazi. Na wakati unapoomba kumaliza Mungu, ndio Mungu ni mwaminifu. Shetani ndio interfere katika maisha ya watu. Ukifika kule Januari, shetani anakuja na maono tofauti. Anakuonyesha hii ukitoa kesho utalipa lini rent. Hiyo ukitoa school fees inakuongojea. Hiyo ukitoa unatolea watumishi. Najua watumishi wako na baraka zao. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndio tunakosa kujua. Watumishi wako na baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukifika, si ulikuwa umeahidi Bwana akufikisha utafanya kitu ya maana sana. Lakini ikifika huko unasahau. Shetani anakuingilia na mawazo. Anakuonyesha vile unaenda.
Wewe huwezi ukagundua ni shetani anataka kuzuia baraka mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Ni wakati Bwana anataka kujenga roho za wale wanaomwamini, na wale wamwamini watapokea baraka maradufu na watavuka katika hali ya baraka na imani katika maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu rahisi, hakuna jambo unaweza kupata rahisi usipokuwa katika hali ya beni na kumuita Bwana. Lazima umuite Bwana ya kwamba utamuita tena. Ikiwa ni mtu wa ukese ukese, ikiwa ni mtu wa kwenda mlimani ombe, mwambie Bwana sasa nakuhitaji katika safari. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye anaweza kukuongoza kwa adui yako mwenye amekusumbua mwaka mzima, muombe. Na ukiona unasema ni yule fulani choni, sitaomba, utakosa baraka. Kupitia huyo choni umeambiwa ombe, utakosa baraka. Utakosa baraka. Kwa hivyo Shetani vile alijaribu Ayubu akamwambia lazima niende mahali pale, niguse mwili wake, niguse mali yake, niguse familia yake, atakukana. Ndiye atakuja kwako akuonyesha ya kwamba mimi sitaombea yule kwa sababu yeye amekuwa adui kwa miaka mingi. We tenda mema uende zako. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe omba ya kwamba utaomba tena, muongoje Bwana. Umwambie Bwana, mimi nakuhitaji katika hii safari, nisije nikawa kama Esau. Alikosa baraka kwa sababu ya kukosa kuzingatia maneno ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenye ametuchua vyema sana ni Mungu wetu aliyetuumba. Kwa sababu akikuumba ako na chambo alikuwekea. Ukiona wengi wameenda uko hai, ako na sababu na wewe. Sijui kama wewe wakati unaomba unamuuliza kwa nini uliniweka na wengi wameenda. Na kwa nini umeniweka mpaka wakati huu? Kuna sababu yangu ya nini? Niongoze. Na Bwana apate kukuongoza, apate kukuonyesha yaliyo mema. Umwambie mimi sitaki kupokea laana, mimi nataka baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Lakini ukubali usikubali, magugu na ngano siko. Na siko kwa kiondo tofauti, kiko kwa kiondo mmoja. Wewe ndio utaonyeshana wewe ni magugu ama ni ngano katika safari ya wokovu. Na Mungu huitika haraka kwa watu wake. Na vyema utupatia muda wa kutubu na kumrudia. Hii ndio wakati leo ni tarehe 20 na ngapi? Tumebakisha siku 4 tuvuke mwaka. Sijui wewe utamuelezea nini Mungu wako. Sijui utakiri nini mbele yake. Sijui wakati utakapovuka ufike ile mwaka utamtendea nini. Anakuongojea ukiri siku ya leo na umwambie kufika ile mwaka utamtendea nini. Usichokankiwa na mawazo mengi ndio kosa ile baraka Esau alikosa. Ukiri saa hii kwa ajili ya tamaa, mwambie Bwana, ukinifanya hivi nitakutumikia. Ni jinsi gani utakutumikia Bwana? Ikiwa tunasema wale watoto walegevu tuwanunulie vitabu, unaenda miezi 3, tamu 3 ulipi, unalipa once a year. Utii vile sauti na ulisema Mungu ukiniokoa nitafanya nini? Nitatenda haya yote. Kika jana unasema ni mimi nimevuka mwaka. Hata tarehe 1 ichaisha. Unaanza kupanga mikakati isiyomfurahisha Bwana. Unaanza kuwaza yaliyo maovu. Unaanza kupangia Bwana. Kupanga ni sawa, sijakataa. Lakini wacha mipangilio yako iende sawa sawa na Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Umwambie Bwana, nataka nikuone kwa kila wakati. Kila mahali naenda ukuwe pamoja nami. Usiniachilie katika msukosuko na masaka mengi. Mimi vile umenifikisha hii mwaka, nataka nikuone mbele yako ndani yangu ili nipate kukutumikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Unaomba katika njia za imani, na wale wote wanaomba katika imani hujibiwa kwa haraka. Sio wale wanaomba kwa ajili ya kumpapasa Yesu Kristo. Kuna wale tunaomba kwa ajili ya wakati, tuna wale tunaomba kwa ajili ya mtaka kitu, kuna wale tunaomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni vitu tatu tofauti. Kwa ajili ya wakati, ukitimiza yale ulikuwa unatoka unaenda. Wakati Esau alitimiza kufanya yale alifanya kwa ajili ya chakula, alifanya nini? Alitulia. Kuna wale wana kwa ajili ya mtaka kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Wako mahali pale wafaulu katika njia zao, ndio kwa sababu wako mahali pale kwa ajili hawataki kumfuata Yesu Kristo. Wako kwa ajili ya njia zao, wako kwa ajili ya nia mbaya, wako mahali pale kwa ajili ya kutafuta wafuasi wa giza. Haleluya! Shetani ashindwe. Hawako mahali pale kwa ajili ya kuzingatia hili neno la Bwana. Hawako mahali pale kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana, kwa sababu maandiko yatuambia kwamba utatafuta uso wa Bwana na mengine utazidishiwa, kwa sababu anajua uko na familia, kuna watoto wanasoma na vitu vingine zaidi hapo. Mtu asikuzuie kutenda mapenzi ya Bwana, ewe mume, ewe mke, kwa sababu akikuzuia neema ya Bwana utaikosa. Wewe ni vizuri usimame, ongee ukweli, ukweli wako kuweka huru. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tupigie Kristo makofi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu wetu anastahili kupewa sifa. Yeye aache walio wako wanaomwamini na kumwabudu katika roho yake na ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Naona Mungu wetu harakisi wala achelewi. Ni sisi wanadamu tunachelewa kutenda mapenzi yake. Wewe ukiwa mtu unamwamini Bwana, tuseme amen. Ukiwa unamwamini Bwana, sema amen. Yeye ukucha wakati wake ikiwa utatimiza mapenzi yake. Usije ukafanya mapenzi yako, mwambie ya kwamba unampenda Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu, wakati alikuwa na asi usiku na mchana, anaingia katika hekalu ya Bwana na kusambaratiza watu na kuwapiga watu vita baridi baridi. Wakati Bwana alimwachilia, alikutana na Shetani. Shetani wakati waliokutana nayo alimwangusa kutoka ghorofa 7 mpaka chini, akawa ameadmitiwa Kenyatta. Wakati ako kule Kenyatta, ndiye anasema niitie mtumishi aniombee, lakini ikawa too late. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo watumishi wanatenda kulingana na mapenzi ya Bwana, sio mapenzi yao. Wengi walikimbia wakilia, oh, nani ameenda muombee? Nani, ni kosa gani utakaombea? Ikiwa wakati ulikuwa hai ulikuwa unasema tubu, wachana na gizo, mrudie Bwana, ulikuwa unakataa. Sasa hilo naona ukalia tu hali mbaya, ndio nasema niitie mtumishi wa Bwana. Na wakati wake kuwe maisha, wakati ulikuwa na nguvu, ulikataa kumtumikia Bwana, ulikataa kutubu na kumrudia, lakini wakati ule uko hatari, ndio naitisa mtumishi wa Bwana. Ndio nakucha kuwaheshimu watumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo neno latuambia la kwamba lazima tutafute uso wa Bwana katika njia inayostahili na inayofaa, kwa sababu huyu Mungu wetu ndio mwanzilishi na mwisho. Yeye anakujua vyema hata uhesabu nywele iliyo katika kichwa yako. Kwa hivyo sisi wanadamu wa Kristo tunafaa tunyenyekee kila wakati. Inafaa wewe utende yaliyo mema, utafute baraka, wacha kutafuta laana kutoka kwa yatima, wachane na maskini. Wacha kutafuta laana kutoka kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale wanakaa katika laana ya watumishi, ya baba zao, ya mama zao, ya mango yao, ya manti yao, kwa ajili ya kusongezana mabaya.
Wengine wamepata laana kutoka kwa yatima na wajane kwa sababu ya kuwanyang'anya mali yao. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona ni kawaida, huyu mtoto ni wa ndugu yangu, huyu mtoto ni wa fulani. Laana siko. Laana siko na zinafanya kazi currently. Si ati hazifanyi, siko. Kwa hivyo ni vizuri tuone mahali tuliangukia kama sisi wa Kristo, kama wale tunaofuata Yesu Kristo. Tuanze kutubu kabla hatujavuka mwaka. Kama uliyotendea mwenzako maovu, enda omba msamaha. Kuomba msamaha sio ujinga, ni kumrudia Bwana. Unaona ni ngumu, uliongea maovu juu ya ndugu yako, kaka yako, juu ya baba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Usiongojee saa ile anaenda kukufa ndio unaenda kumuitisha msamaha, itakuwa too late. Ungali na afya, ungali na nguvu, enda kwa Bwana. Ambie mimi nimeasi, nimetenda maovu, naomba msamaha. Tulikutana na Mnandi mmoja mzee wa miaka 55 mwaka 2004. Alinifurahisha kitu moja. Akaniambia mahali amewekwa mahali pa kusimamia mali mingi sana. Na yeye ni manager huko. Lakini wakati alijaribiwa, majaribio yakamshinda, alienda kwa mkubwa akamwambia, nimetenda na naomba msamaha. Haleluya, tupigie Kristo makofi. Asema majaribio ilimshinda. Hakujua vile ilikuwa. Akaruhusu majangili akaingia kwa kampuni akabeba. Lakini yeye anaomba msamaha. Anamuomba hata ingie katika kazi yake, afanye kazi bila kulipwa. Unaweza kufanya kazi bila kulipwa? Lakini alipomwangalia akamwambia, kwa vile umekuja umesema ufanye kazi bila kulipwa, nikate ile mali yangu yote. Mimi nimekubali kupatia quota ya mshahara wako. Ndiye Kristo makofi. Ukificha dhambi utakufa nazo. Utaangamia, utajua ukweli wa Bwana. Hii ni wakati wa kuomba msamaha na kumwambia Bwana, nataka mbele nikuvuka. Nikusangilie, nikutolee tena, nilinde ile miaka mpaka wakati tutakapokutana na wewe. Unajua ukienda kwa Bwana ukiomba msamaha, ati unapiga magoti unasema nilikuwa mwishi, nimeokoka, naomba msamaha. Nani alishuhudia? Nani alishuhudia? Jamaa alienda kwa mkubwa akamwambia, nilijaribiwa mpaka nikashindwa. Lakini unaacha nikuambia kwamba mimi nilishindwa na shetani na nakuja niomba msamaha. Ungeniruhusu nikulipe kuanzia hivi na hivi na naomba msamaha. Alikubalika. Hiyo hakuenda kumstaki na kumweka ndani. Kwa sababu alienda akiwa na unyenyekevu, akienda ametubu, alikuwa analia wiki mzima, kimwambia Bwana wakati tunaenda kuonana na yeye, umuguse apate kunisamia. Tupigie Kristo makofi. Wewe sijui ukikosea mwenzako unaona ni kawaida. Hata msamaha, unajua wengi ni wagumu kuitisha msamaha, wanaona ni kawaida. Wanasema ya jini inamuitisha. Yaani mimi ndio mkubwa ama yeye ndio mkubwa? Ole wako. Kwa sababu dunia hii tunaishi ni dunia ya masaka na mhangaiko. Kwenda kwa Baba ukitaka ukae na amani na baraka, lazima ukuwe mtu wa msamaha. Ukubali usipokubaliana mimi. Ndio maisha yaendelee mbele. Ndio usije ukafunge baraka zako mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio Mungu akuinue kuenda kiwango kingine. Ndio Mungu akubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio Mungu akufungulie yeye njia vile yeye anataka. Usikose baraka vile Esau alikosa baraka. Katika maandiko anaonekana kama mtu mpumbavu, mjinga, yenye hakuelewewa. Lakini wakati alikuwa anataka na mimi nataka unibariki baba, alikosa baraka ya urithi. Kwa sababu kile kitendo alitenda mwanzoni akimfurahisha Bwana. Alikuwa anafanya ya kwamba anajua, kumbe hajui. Kuna wake Wakristo wengi wako katika safari ya wokovu. Wanaona tunaishi katika miaka mingi katika kanisa tunajua.
Huyu ni kijana wa jinsi ameokoka, ataniambia nini? Anaweza kuwa malaika kwako, ametumwa na Mungu. Wewe upuuze useme ya kwamba sitaki anene pamoja nami. Ni nani anayeweza kutambua mawazo ya Bwana? Ni nani anayeweza kutenda kulingana na mapenzi ya Baba? Mi mara mingi nasema ukiona watoto wako mmoja anakuambia mama nifanye hivi nikaota, wacha kumsautia. Mpatie chambo, utulie, aongee amalize. Mwambie haya, fulani nimesikia, haya, fulani nimesikia. Wewe rudi katika mlango wako wa ndani, omba Bwana. Mwambie Bwana kuna chambo mtoto amenena nami. Wewe ndio unajua vyema vile ulimuonekania, vile uliongea na yeye. Kiwa ni chambo ya kutisha uniondolee. Kiwa ni baraka ufungue baraka. Ikiwa ni chambo linalokucha, Baba naomba uliondoe kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakristo tumeokoka tukue na hekima na busara na uerevu. Hatujaokoka tukue wajinga wa kutawaliwa na ibilisi. Tumeokoka tujue kufuata maagizo ya Bwana na kutenda yaliyo haki. Kwa hivyo usione mwenzako akiwa na nyamanza uone ni kawaida. Kuna wale wamepewa na kunyamanza ndio vita eishe. Kwa sababu ukiona neno la Bwana likitoka kwa Mkristo ukuwa kama nyungu, mtungi na maji ubayuka. Lakini ikiwa ameshikwa na neno, akuwa mtu hekima na busara katika njia zake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwa hayo yote Mungu awabariki na awafungulie njia na mfuke mwaka mpya mkuwe na neno na imani.
Kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo ikupendana sana. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo ikupendana sana. Duniani huzuni, magonjwa, mauti, kwa pendo tuwafariji wenye mahitaji. Duniani huzuni, magonjwa, mauti, kwa pendo tuwafariji wenye mahitaji. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo ikupendana sana. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo ikupendana sana. Duniani huzuni, magonjwa, mauti, kwa pendo tuwafariji wenye mahitaji. Duniani huzuni, magonjwa, mauti, kwa pendo tuwafariji wenye mahitaji. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo ikupendana sana. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo ikupendana sana. Nyasae ere nomwanchani, na intwe nabaye tore, bwanchani bwatogokia toroserie nchera.